Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu fillah, wapenzi wangu, insha Allah leo tunamalizia sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutamwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anafika miaka 35. Itatokea kitu katika Makka, itakuja mvua sana na itafanya wadi katika Kaaba. Na hii tunaona kwa sababu Kaaba iko katika wadi, yani mpaka leo ziko picha, ikija mvua sana unaona pale pale ya tawafi ile inajaa, subhanallah, inajaa maji. Hata kuna picha watu wanafanya tawafi yani kwa sasa, na inifika nusu ya maji katika mwili wao. Almuhim, ikafanya nini hii maji? Ikataka Kaaba kama inataka kudondoka kwa sababu ni. Na kuna riwaya nyingine wanasema yuko mwanamke alikuwa anaweka anaifukiza Kaaba, na ikaja ile udi ikashika katika mkao, ukashika katika nguo ya Kaaba, ikawaka fa kidogo, ikafanya kama inataka kudondoka. Wakakutana wakubwa wa Quraish, wakafikiria wafanye nini, wafanye nini, wakasema basi lazima tuijenge Kaaba tena. Vipi wajenge hiyo Kaaba tena? Na wao hawajui aslan kujenga kama ilivyojengeka Kaaba, kwa sababu Kaaba inajengeka kwa mawe, na mawe walikuwa Quraish na Warabu hawajui kujenga kwa mawe. Wao walikuwa wanajua kujenga nyumba zao zile zilikuwa kwa tin, kwa udongo. Wakawa nafikiria sasa itakuwa vipi? Subhanallah, ila siku moja ikavunjika meli katika Judda, na ile meli ilikuwa kwa mbao. Ikaja zile mbao wakazichukua wakazipeleka Makka. Makka wakasema basi hii mbao yani Mungu kayassar. Wakaja kufikiria sasa nani ataweza kujenga, maanake wao hawajui ile maarifa ya kujenga kwa mawe. Ila siku moja alikuwa yuko abd anauzwa, na huyu abd kutoka Roma, na huyu abd anajua asli yake yeye kazi yake kujenga nyumba, na zile nyumba walikuwa wanazijenga kwa mawe, na anajua vipi kujenga kwa mawe, na ujengo wa mawe unahitajiwa pia mbao kwa sababu ishike. Wakasema Allah kaisahil. Sasa ikabaki vinini? Ikabaki wakusane pesa wajenge Kaaba, na hizo pesa wakusane kwa sababu wajenge Kaaba, wakastilia shart, wakaweka shart. Subhanallah, ona vipi hawa Quraish, yani hii tunaonesha vipi Waarabu asli yao, vipi asli yao wana akhlaq ndani yao, yani ndani yao safi wana akhlaq, na wenyewe wanajua kama wanafanya makosa. Wakasema sharti yake ino hizi pesa ziwe tahir. Nini manake mal tahir? Mal tahir ya kwanza wakaarif, wakasema nini maana yake mal tahir. Kitu cha kwanza haingii mal yabaghi. Mal yabaghi, wale wanawake walikuwa wanafanya zina, walikuwa wako wanifungua kama bar tuseme, yani kwa mafhumu ya sasa. Kisha wako wanawake wanawauza kwa time, yani wastareheshe wanaume, auzu billah, kisha wanachukua pesa. Sasa zile pesa wakasema hazingii, wala wale watu wale matajiri wanafanya katika hii kazi hii ya hii mambo ya kuuza wanawake na zina, hawachukui pesa zao. Hiyo namba moja. Namba mbili, wakasema pia tajiri yoyote wanamjua anadhulumu, anachukua pesa zake kwa dhulma, hawatachukua pesa zake. Namba tatu, wakasema pesa zozote zina riba. Oneni, wao wenyewe wanajua kama hii riba sio vizuri, na wao kabla alislam hii tunazungumza, wakasema pesa yoyote inayoingia katika pesa za riba hatustaki, hatutachukua. Ndio hiyo mal tahir, pesa tahir. Almuhim, wakachanga zile pesa, lakini zile pesa kidogo, kwa sababu wengi wao katika watajiri wale wakubwa pesa zao zinichanganya, ya kwa dhulma, ya kwa mali hiyo ya zina, au kwa mali ya riba, wengi wao. Faikawa zile pesa asla zake kidogo, sio nyingi. Taibu, wafikirie wafanye nini? Waka Kaaba inijengwa kwa ujengo wa sasa tunavyoiona, ilikuwa zamani katika time ya Ibrahim alayhi salam haijajengwa hivi. Wakasema ya tuijenge kamili kwa pesa sio halali, yani so tahir, au tuijenge nusu kwa pesa tahir. Wakasema bas khalas, tutaijenga nusu lakini ziwe pesa zote tahir. Ndio hii wakasema watafanya. Tayib, kwa sababu wajenge lazima waivunje Kaaba yote kisha waianze kuijenga tena. Wakasimama wakubwa wote wa Quraish, wakawa wanaambizana, kila mmoja anamwambia mwenzake we anza, na huyu anamwambia we anza. Kwa sababu nini? Kwa sababu wenyewe wengine wale walikuwa waniishi wakaona vipi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kafanya kwa Abraha al-Ashram, vipi Allah subhanahu wa ta'ala ka ghadhab yake ilishuka kwa Abraha al-Ashram, na vipi ilikuwa Mungu kamaliza na kamuua na kamlani. Wakawa kila mmoja anaogopa yeye aanze kuivunja Kaaba itokee kwake kitu kibaya. Sasa wakawa na wasiwasi. Akaja mmoja katika wakubwa wao, na alikuwa hakim, maa alasaf katika ile time al-jahiliya alikuwa hakim lakini hajaslimu. Babake Khalid bin al-Walid radhiallahu an anaitwa Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa ndo katika wakubwa wao. Akasema, jamani, sisi hatutaki kuidhil Kaaba wala hatutaki kuitakia Kaaba kitu kibaya. Si tunataka bilaks tuijenge nyumba ya Mungu na tuijenge kwa vizuri, na hatutaki nyumba ya Mungu idondoke au iharibike. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua sisi tunafikiria vipi na tuna nia yetu, kama nia yetu nzuri, hatutaki nia mbaya kama Abraha. Akamwambia basi we anza. Akachukua kweli yeye ile mewal, akaanza kuipiga na akaanzia bain al-hajar al-aswad na rukni al-yamani, ndo pale kaanza. Ikaanza majiwe zinadondoka za al-Kaaba moja moja. Akamwambia yalla nisaidieni. Wakasema la, hamna, mpaka kesho tukuone haijatokea kwako kitu, kisha ndo tutakusaidia. Na kweli siku ya pili akaamka Al-Walid ibn Mughira adi, wakachukua watoto wake wote na wakubwa wa Quraysh wakawa wanasimama wanatizama. Akaanza yeye kuipiga na watoto wake wanaipiga Al-Kaaba mpaka ikaanza kudondoka majiwe yake. Wakamwambia ha, angalieni sijapatikana na kitu kibaya. Wakaanza Quraysh inamsaidia, wakaanza kumsaidia mpaka ikavunjika yote, wanataka kufika katika chini ya asasi. Wakaona kitu ajib jiddan, wakaona kuna majiwe chini rangi yake green, yale majiwe, na yale majiwe yanikaa kwa shakli ya muthallath, kama unaona ngamia vipi, ile juu ya ngamia, sanamu ya ngamia ndo shakli zake vile, na zinikaa karibu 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 karibu, zinijaa zinifunika ile ardhi, ndo hiyo asasi ya Kaaba. Wakasema la, bora tuchimbe zaidi. Akaja mmoja akaitoa lile jiwe na mewal, kutoa ile jiwe likatoka nur kidogo, awe haoni kwa ile nur, akadondoka yeye na lile jiwe likarudi pale pake. Walivyoona hivi wakaogopa, wakasema basi khalas, ndo hii inaonekana asas Ibrahim alayhi salam alivyoanzia Al-Kaaba, kwa hiyo tujenge kwa hii asas. Na kweli wakaanza wakasema basi khalas, ndo hapa tufikie. Sasa ndo nazungumzia vipi ilijengwa Al-Kaaba haijakamilika, naqis, yani nusu. Mnaona sasa hivi kwanza Al-Kaaba ilikuwa inajengwa vipi? Inajengwa kwa thalath adlu, moja, mbili, tatu. Ile ya nne ilikuwa kama shakli ya qaus, qaus round. Na nitaleta picha insha Allah, nitazituma kwa sababu muone vipi ilivyokuwa katika Sayyidina Ibrahim alayhi salam alivyojenga shakli ya Al-Kaaba. Wao wakasema la, basi pesa zetu hazitoshi, tutaijenga nne murabba, yani kama hivi sasa mnavyoona adlu nne, na ile qaus tutaweka ndo hijri ya Ismail. Sasa hivi unaiona kama kuna kitu round, half round, ile ndo pale hijri ya Ismail, ile asli yake ndani ya Al-Kaaba. Ile ukisali pale kama unasali ndani ya Al-Kaaba, kwa sababu ile juzu ya Al-Kaaba. Na pia haijuzu tufu uiwache ile nyuma yako, uikate, yani lazima tawafi itim baada ya ile hijr ya Ismail, kwa sababu iwe tawafi yako ndo sawa sawa. Fawao ndo akaijenga vile, wakaijenga nne na wakaweka ile round kwa sababu pesa zao zilikuwa Hazijatosha. Ndio hiyo. Na pia ilikuwa mlango wa Kaaba, ule mlango ilikuwa ina milango miwili, na milango ni shika tahti ya ardhi. Sasa hivi ukiona mlango unaanza juu ya ardhi. Quraysh wenyewe wakasema tutaifanya mlango juu ya ardhi kwa sababu tutawacha yule mtu tunamtaka aingie. Yani sisi ndo tutasema nani aingie ndani ya Kaaba, na tutafanya mlango mmoja, tufanye milango miwili kwa sababu pia pesa zao zilikuwa hazitoshi. Ala fikra hii wasfu ya Kaaba kama alivyoijenga Sayyidina Ibrahim alayhi salam ilikuwa iko katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyofungua Makka. Sayyida Aisha radhiallahu anha akamwambia, kwa nini uivunje Kaaba uijenge kama alivyoijenga Sayyidina Ibrahim, yani urudishe kama vile ya mwanzo. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia nini? Akamwambia, ya Aisha, laula anna qaumiki hadith ahdi bil jahiliya, yani najua hawa watu wako wana ndo kwanza wanislimu, nikivunja Kaaba na nikirudisha kama alivyoijenga Ibrahim alayhi salam, na nikiingiza ile hijri ya Ismail ndani ya Kaaba na nikawacha mlango wake chini ya ardhi, na nikafanya milango miwili, mlango wanaingia watu kwa mlango na wanatoka kwa mlango miwili mwingine bas. Lakini kwa sababu anaogopa Rasul sallallahu alayhi wasallam iwe fitna, waseme yeye kashika sasa hivi akavunja na Kaaba, na ikawa kama desturi kila mtu akishika katika hukumu avunje katika Kaaba, fa ikawa hamna mtu, yeye Rasul sallallahu alayhi wasallam hajataka kuigusa na akaiwacha vile vile. Almuhim, hiyo ndo ilitokea. Baada wakajenga wakafikia katika pahali ya Al-Hajar al-Aswad. Banu Abdiddar wakasema nini? Wao ndo khuddam wa Kaaba na sadanat al-Kaaba, wao ndo wanahudumia al-Kaaba. Wakasema hamna mtu ataweka Hajar al-Aswad illa sisi, sisi ndio tunahudumia al-Kaaba na sisi ndio tunaitizama al-Kaaba, kwa hiyo sisi ndio tutaiweka Hajar al-Aswad. Banu Uday ibn Ka'b wakasema la, hata sisi tunataka tuingie kushirikiana. Hii sharaf, sharaf, hamna sharaf kama hii, tuichukue Hajar al-Aswad tuiweke katika al-Kaaba. Banu Makhzum wakaamka wakasema hata sisi tutataka kuingilia katika hii sharaf. Wakataka kugombana. Unaona vipi Waarabu wanagombania nini? Wanagombania pesa? La. Wanagombania ardhi? Wanagombania nyumba? La. Wanagombania nani akhdim nyumba ya Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, nani akhdim mahujjaj, nani aitizame. Subhanallah, hii ndo sharaf yao wao, wanaona hii kitu kikubwa sana. Ndo hivi ikaja akhir al-anbiya war-rusul katika wao. Almuhim, Banu Abdiddar wakaleta kama bakuli na damu, wakaweka mikono yao, wakasema hamna mtu ashike Hajar al-Aswad illa sisi, wa illa mnaona damu tutaweka, itakuwa damu zinashuka kwetu au kwa yule mtu ataigusa hii hajar. Banu Makhzum wakasema, na wao wakaleta bakuli na damu wakaweka na wao mikono yao, wakasema hata sisi itakuwa kifo hapa kama mtu kaigusa. Kila kabila ikaleta damu, wakataka kugombana waane, lakini akawa yuko mwanaume mmoja hakimu, mtu mzima, wanasema umri yake nifika 120, miaka 120 ana miaka yake, na alikuwa ana hikma, anaitwa Umayya ibn Mughira. Akawaambia nini, mtagombana kwa sababu nani aweke Hajar al-Aswad? Bora tungoje mtu yeye ndo ahukumu beni yetu. Wakasema sawa. Wakasema mtu wa kwanza yule ataingia katika mlango Banu Shaiba. Kuna mlango ala fikra mpaka leo ule mlango huko unaitwa Bab Bani Shaiba. Ule mlango mtu wa kwanza ataingia katika Bab Bani Shaiba ndio yeye tutakubali hukumu yake. Wote wakasema sawa, wakakaa wanangoja wakubwa wa Quraish wote wanangoja nani ataingia, ila akaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wale makabila wote pale wakapiga makelele wakasema al-Sadiq al-Amin radhina radhina. As-Sadiq al-Amin. Angalieni wao toka mwanzo walikuwa wanamuita Sadiq, yule haongopi kabisa, na al-Amin abadan, yeye amin, hadanganyi, haongopi, hadhulumu mtu kwa haki yake, ndio al-Amin. Na ilikuwa ndio sifa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao walikuwa wenyewe Quraish wanamlaqib bisadiq al-Amin, na wote wakasema radhina radhina, yani tunikubali tunikubali kwa hukumu yake. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamhadisia Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe yeye qadhi, awe yeye judge hapa, na yeye ndo anahukumu. Na hii Mungu subhanallah wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anamlea na anampa kama training kwa kila kitu kinatokea katika maisha yake, inakuwa baadaye itamfaa. Hapo walivyomwadisia Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, akachukua nguo yake akaiweka chini ya ardhi, akachukua al-Hajar al-Aswad kwa mikono yake sharifa akaiweka al-Hajar al-Aswad, akamwambia kila kabila walete mkubwa wao waishike nguo yake sallallahu alaihi wasallam. Na kweli kila mkubwa wa kabila wakaja wakaishika nguo yake sallallahu alaihi wasallam, wakaichukua mpaka karibu ya pahali al-Hajar al-Aswad. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaichukua akaiweka ndani ya pahali pake al-Hajar al-Aswad. Hivi wote wakaridhika na ikuwa hamna mushkila, hamna ugomvi, na kila mmoja alikuwa kafurahi kwa hukum ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayeb, hapa na miaka 35, yani kabla al-bi'tha kwa miaka 5 ikatokea nini? Akawa yeye sallallahu alaihi wasallam hapendi kukaa sana na watu, akatafuta pahali nje ya Makka, lakini iwe karibu, lakini bila watu so wasimuone, awe peke yake. Hii pahali nini? Ghar Hira. Ghar Hira pahali iko katika jabali ndogo hivi, yani so kef, lakini ndogo ya kef, na iko sana juu ya jabali, na pahali padogo yani ndani yake haina space kubwa sana. Hiyo ndo Ghar Hira. Na ala fikra mpaka leo ukienda Makka ukitaka kwenda Ghar Hira wanakupeleka mpaka Ghar Hira, na utaona vipi iko juu na vipi hiyo pahali unaweza kuona Kaaba. Lakini sasa hivi taban iko majengo na bunyan, ilikuwa labda hauwezi kuiona Kaaba na Makka, lakini time ile ilikuwa ukiwa pale unaiona Kaaba, unaiona Makka, unaona. Rasul sallallahu alaihi wasallam kachagua hiyo pahali iko nje na Makka, lakini sio mbali sana ya Makka, yani karibu. Na kwa sababu pia alikuwa hataki kuonana na watu, hataki yani izaaja, anataka uwe peke yake abudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada, mtu ukiwa peke yako hivi unanaji Allah, unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi inayo ladha khasa, na unakaa unafikiria kwa khalqi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anaona al-Kaaba na anaona vipi watu wake kabila yake wanaweka yale masanamu katika Kaaba, na anajua kama haya masanamu sio sah, na anajua haya masanamu ila ushirikino na kabila yake na roho yake inamuuma, na anajua kama inna hii dunia ina ilah mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah alwahid alahad. Subhanallah, akawa kila siku anazidi anazidi kutaabad na anazidi anazidi awe karibu kwa Mungu subhanallah. Na kwa sababu ile pahali ilikuwa yani nje ya Maka na juu sana, alikuwa hawezi yani kukaa muda mrefu achukue maji na chakula kisha akae kwa muda mrefu. Kwa hiyo alikuwa anakaa siku 3 siku 4, kisha anatoka anaenda kuona familia yake, mke wake na watoto wake, kisha anachukua chakula na maji, anarudi tena. Na ile pale nakwambia ni juu, vipi alikuwa anabeba chakula chake na maji yake mpaka afike pahali ile juu. Almuhim, subhanallah, ikatokea pia kitu kingine, akawa kila akiona ndoto inatokea usiku, anaona ndoto usubuhi inakuwa sawa sawa kama alivyoota. Subhanallah. Na yenyewe anaisifu anasema yani yati kafalaq as-subh, yani usubuhi inakuja haraka kama nini, ala tul mujarrad akiona ile ndoto. Na hiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema katika alhadith inno الرؤيا الصادقة, yani ile ndoto sadiq, جزء من 36 جزءا من النبوة, yani kuona ndoto sawa sawa part kwa 36 kwa nubuwa. So yule mtu taban anaona kitu kinatokea katika ndoto atakuwa nabii, la, laana Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mwisho al-anbiya wa rusul na hamna nabii baada yake, lakini inakuwa hii alama yani katika mal anbiya yao la anbiya, hiyo ndo alama yake. Kisha ikaja alama ajib jiddan. Nini hii alama? Akawa kila akitoka nyumbani kwake na anaenda Ghar Hira au akirudi Anasikia sauti inamwambia assalamu alayka ya Rasulullah. Akitizama nyuma hivi, anatizama haoni mtu, akiona kulia kushoto anaona hamna mtu. Subhanallah. Baada ya albitha, yani baada alivyokuwa nabii, akamuuliza Jibril alayhi salam, nani nilikuwa mimi nasikia sauti ananiambia assalamu alayka ya Rasulullah, nani? Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia dhaka alhajar washajar, miti na mawe yanakusalimia. Miti na mawe walikuwa wanajua kama wewe khair al-anbiya wa rusul. Miti na mawe walikuwa wanakufanyia kama pati kabla haujaja. Subhanallah, na wanajua na wanashtaq uwe yani wakuamkie, wana shauq wakusalimie. Ndio hivyo walikuwa wanamwambia assalamu alayka ya Rasulullah. Katika alivyofika miaka 40 kamili, na katika ile mwaka na yeye kakaa katika ghari Hira, na time ile akakaa mwezi kamili, na huo mwezi ulikuwa mwezi wa Ramadhan. Subhanallah, shahru Ramadhan almubarak. Na yeye yuko anataabad, anaabudu Mungu na anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, na anaji, na yuko anafikiria kwa khalq ya samawat na al-ard. Inatokea hadath tarikh, hadath inibadilisha dunia nzima, hadath inibadilisha ndo sisi sasa hivi kwa nini tulikuwa Waislamu. Hadath hii ilikuwa subhanallah initokea katika siku ya 27 ya Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Hii hadath ilikuwa katika siku ya 27 na katika laila ya adhima, lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla' alfajr. Hii laila ilikuwa lailatul qadr, katika hiyo siku almubarak na siku adhim jiddan. Hii adhama subhanallah, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile time yuko peke yake kiza, anaabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ananajib na mapenzi subhanallah na shauq na anahisi ladha kwa ile ibada. Fajaa anatoka mwanaume huyu, mwanaume kavaa nguo nyeupe na mzuri sana, na subhanallah hapa Jibril alayhi salam katoka kwa shakili ya mwanaume, hajatoka kwa shakili ya sura yake mwenyewe kwa malaika, na haja kaja hivi ghafla tu bas kamuona ana nayo dibaj. Dibaj yani kama pilo, juu yake ina kitabu juu ya ile dibaj. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akaogopa alivyomwona yule mwanaume, na bila muqaddimat akamkaribia akamwambia, ya Muhammad iqra, huko anamuonesha ile kitabu, ya Muhammad soma. Rasul sallallahu alaihi wasallam umri yake hajajua kusoma, umri yake hajajifundisha la kusoma wala kuandika mpaka kafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wasiseme kama hii dini yeye kaitunga, wala wasiseme kama hii Qur'an yeye ndo kaitunga, wala wasiseme yeye kajifundisha katika vile vitabu alikuwa anavisoma kabla. Akajibu Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, ma ana biqari, mi sijui kusoma, mi sijui kusoma. Anasema akaja yule akamdhum, yani akamhag. Subhanallah, kwa nini Jibril alayhi salam kamhag? Kwa sababu Jibril alayhi salam alikuwa nayo shauku kubwa, miaka 500 hajashuka katika hii ardhi toka alivyo Sayyidina Isa alayhi salam alivyopandishwa juu ya sama, miaka 500 yeye hajashuka katika ardhi, na anajua yuko nabii atakuja, na anayo shauq ashuke aonane na huyu nabii khair alawwalin wal akhirin khatam al-anbiya wal mursalin Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Falikuwa anayo shauku kumhag huyu nabii, anayo shauku yani, kwa sababu amuoneshe vipi yani mimi nashtaq, mimi na mapenzi na wewe. Akamwambia ya Muhammad iqra. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Hiyo mara pili. Jibril alayhi salam anangoja jawabu ingine, so anangoja mimi sijui kusoma, anangoja nisome nini. Ndio hiyo alikuwa anaingoja. Ile mara ya tatu Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema hivi ile pale mara pili kamhaa kwa nguvu mpaka kahisi ana atakufa Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa ile dhamma. Akamwambia ya Muhammad iqra, soma. Hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam akajibu ma aqra, nisome nini? Hina Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Surat al-Alaq, awwal kitu kinishuka fi al-Quran Karim, Surat al-Alaq. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema hivi alivyoisoma Jibril ala tul nuqish fi qalbi, yani iniwekwa kama iniandikwa katika moyo wangu. Hadi awwal ayat za mwanzo katika Qur'an Karim. Ayat zinazungumzia nini? Zinazungumzia ilm. Inazungumzia nini? Inazungumzia inna Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mmoja. Inazungumzia nini? Inno sisi lazima tuamin kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inaanzia bismillahir rahmanir rahim. Tadhkir inakukumbusha kama inna Allah subhanahu wa ta'ala yeye al-Khaliq, yeye hamna mtu ghairu subhanahu wa ta'ala. Inamajid al-ilm. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. العلق mdudu, kama mdudu Waarabu wanaita alaq. Huyu mdudu inakuwa yeye anakunywa kwa damu, subhanallah, anaitwa dudat alaq. Alilm sasa hivi wanasema subhanallah, bani Adam anavyoanza anaanza kama yule mdudu kajaa hivi damu na anakunywa katika damu, subhanallah. Hadha alalaq ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Nani kamfundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilm ya maisha? Nani kamfundisha ilm ya tabia? Nani kamfundisha hadha alilm? Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo alimfundisha. Iqra wa rabbuka alakram. Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi maana yake khalas, ishaisha aljahiliya, ishaisha ile zaman ya ukafiri, ishaisha ile zaman ya ushirikino, ishaisha hii zaman. Inaanza sasa zaman ya ilmu, inaanza sasa zaman ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na inaanza zaman ya alhadara alislamia, inaanza sasa hivi hiyo zaman subhanallah kushuka alquran, na zaman alan inaanza zaman risala, na inaanza zaman wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, na inaisha zaman ya ukafiri na zaman ya aljahiliya. Subhanallah, hii kuona hivi Rasul sallallahu alaihi wasallam kaogopa sana, akaanza kuogopa. Na yeye katika hii tunaenda kwa Saida Khadija. Saida Khadija kakaa hivi, rohoni kwake kahisi kama initokea kitu so sawa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia wale makhadimu wake, nendeni ghari Hira upesi, mtizameni hali yuko okay wala la. Na fi'lan wale makhadimu wakaenda. Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ile Jibril alayhi salam akakhtifi, akashuka Rasul sallallahu alaihi wasallam katika lile jabali haraka, na yeye anaogopa, na yeye anahisi hofu, anahisi baridi, anashuka kwa sana. Ila na yeye katika njia bain Makka na Ghar Hira anakimbia, anaona, anaweka macho yake juu ya sama, anaona kitu ajabu, maisha yake hajajiona. Anamuona Jibril alayhi salam katika kiti baina samai wal ard. Anamuona Jibril alayhi salam kwa sura yake ya ukweli, kwa sura ya malaika. Anamuona Jibril alayhi salam kwa ukubwa wake na adhama yake. Anamuona Jibril alayhi salam sifa yake anayo mabao 600. Jibril alayhi salam ana mabao 600. Subhanallah, vipi mkubwa, vipi yani khalq ya Mungu adhim.
Jibril alayhi salam, subhanallah, katika hii mandhar Rasul sallallahu alayhi wasallam mara kwanza anamuona kwa ukweli wake, na hajui nani huyu na hajui kitu gani hichi, kwa sababu yeye hana ilmu. Ala fikra Rasul sallallahu alayhi wasallam kamuona mara mbili kwa sura yake hii, mara hii na mara ya pili atamuona katika al-Mi'raj, na tutakuja kuzungumzia. Na bani Adam hawezi kutahammal kumuona malaika kwa sura yake. Subhanallah, Jibril alayhi salam kakaa baina samai wal ard, katika arsh, na yeye anamuita, anamwambia, anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, sijaona kulia wala kushoto ila yeye kajaa mashriq na al-maghrib. Subhanallah, na yeye ananadi, anasema ya Muhammad anta rasulullah wa ana Jibril. Ya Muhammad, wewe rasulullah na mimi Jibril. Anaripitia mara pili, ya Muhammad anta rasulullah wa ana Jibril. Ya Muhammad anta rasulullah wa ana Jibril. Na subhanallah, Jibril alayhi salam yeye ndo rais almalaika, yeye ndo mkubwa wa malaika. Allah subhanahu wa ta'ala kamuita katika Al-Qur'an al-Karim al-amin al-qawi. Subhanallah, Jibril alayhi salam kwa bao lake basi, so lote kidogo, mwanzo wa bao lake kaiweka qaryat Lut alayhi salam, kijiji cha Lut alayhi salam, juu chini, kaichukua kuanzia chini akaipandisha mpaka sama ya saba akaishusha. Fi al-Quran al-Karim anasema waja'alna faja'ala 'aliyaha safilaha, kaiweka juu chini. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasif hii katika surati an-Najm, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa. Shadidul quwa, Allah subhanahu wa ta'ala amsifu Jibril. Dhu murratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila 'abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Hadi ile moyo alivyoona haijadanganya. Subhanallah. Na katika aya nyingine ma zagha albasaru wama tagha, macho yake haijadanganya alivyoona ile mashhad ya Jibril alayhi salam. Subhanallah, alivyomuona kamuona Jibril kwa sura yake. Hapa ndo inianza alwahi, itaanza sasa kushuka alwahi. Hapa inianza risala. Hapa sasa kuna connection baina samai wal ard. Hapa inianza alquran alkarim, hapa inianza alislam, hapa ndo sisi tunianza kuwa muslimin. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam kaganda katika pahali pake, kaganda na hajaweza kabisa kutaharak, yuko vile vile. Na Jibril alayhi salam kakhtifi. Subhanallah. Na katika riwaya wanasema kazimia sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, na yeye kaganda vile. Alivyoamka akaona kitu gani kinitokea, akaanza kukimbia kukimbia na bila kufikiria, aende kwa nani? Aende kwa Quraish, kabila yake kubwa, aende kwa ammi zake Sadat Quraish, Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, awadisie nitokea nini, aende kwa rafiki zake wale wanampenda, aende kwa nani? Akawa nafikiria, na yeye anakimbia bila kufikiria, afwan, bila kufikiria, kwa mapenzi yake na moyo wake, ikasema iende kwa mke wake, mpenzi wake, yeye ndio atajua vipi kuacha hofu yake amani. Yeye mke wake, kama yeye anataka kumwambia wewe ndo kabila yangu yote, wewe ndo famili yangu yote, wewe ndo rafiki zangu wale nawapenda, wewe Khadija ndo kila kitu sasa hivi katika maisha yangu, wewe Khadija ndio mimi nikiogopa na kuja kwako, na mimi nahisi sasa hivi uoga wote na ubaridi, na hamna mtu ataweza kujua hali yangu ila wewe. Wewe ndo kabila yangu. Sayyida Khadija radhiallahu anha. Nitasimama hapa katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah siku ya Alhamis tutamalizia hadha alhabibu ya muhib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairul anam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in al'idham wa ala azwajihi at-tahirat أمهات المؤمنين الكرام وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة ترفع عنا دعاءنا كل حجاب وتفتح لنا من إجابتك كل الأبواب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، صلاة ينفرج بها كل ضيق وتعسير، وننال بها كل خير وتيسير، وتخلصنا من المخاوف والأوهام، وتحفظنا في اليقظة والمنام، وتنجينا من نوائب الدهر ومتاعب الأيام. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.